Baadhi ya watu hususani sasa hivi kwa vijana, akigombana tu na mke wake au akigombana na mme wake anaenda kuposti kwenye mitandao chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea nyumbani kwake kuhusiana na ndoa au mahusiano, anakuwa anapeleka kwenye mitandao. Hili kwako unalichukuliaje?
Tatizo sio wale vijana wanaoposti, tatizo hawa wanandoa ambao tunaita kama kiwanda, wanafamilia hawajapata mafundisho ya kutosha. Zamani kulikuwa na mambo ambayo mtu anafundwa, lakini baadaye maendeleo yalivyokwenda mbele tukadharau hayo mambo, tukaona ni mambo ya kijinga, ni mambo ya watu wasiosoma. Lakini hatuhitaji wakati mwingine mtu akasome PhD juu ya ndoa. Unaweza kuwa professor ndoa ikakushinda. Unahitaji maelekezo kwa watu wazoefu. Mambo ya familia yanahitaji maelekezo, mambo ya faragha ya mke na mume yanahitaji maelezo ya kutosha, mafundisho. Kwa hiyo shida hapa ni ufahamu ya ndoa yako unaipeleka wapi. Kwenye Waebrania sura ya 13, Biblia ya Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 na 5, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Maradhi safi tafsiri yake ni watu mambo yao yaishie huko huko chumbani, wasijichafue kwa jamii. Unaona hiyo?
Ndio.
Lakini heshima unatakiwa kuheshimiwa, nyewe wenyewe muiheshimu kwanza ndoa yenu. Unaona, msipoiheshimu ninyi watu wengine hawawaheshimu. Ndoa wanaishia kwenye kuta, mambo ya ndoa kwenye kuta. Anasema kwenye Zaburi ya 122 ule mstari wa 7, na kufanikiwa katika kuta, majumba yako na kuta zako. Yaani kwenye kuta kule ndani ndio kunaisha. Sasa ukiona mtu anapeleka ndoa tena nje, hana mafundisho, hajafundwa ujue. Ni watu wamebebana kama vile nyau nyau, wao na mafundisho yake na mume na mke, ndio matatizo unajua. Na sisi tumeacha hiyo nafasi.
Ndio.
Wazazi saizi muda haupo, tunawapata vijana mashuleni, wangefundishwa shuleni mapema kabisa kwa habari ya familia, lakini makanisani ambako tunawapata bure, tungewafundisha wapi ambako wanastahiki kupeleka jambo lake la ndoa. Ndoa hii imefungwa madhabahuni, kwa nini unaipeleka kwenye jamii sasa? Rudisha kule kule kwa wachungaji. Na wala pia haitajiki pande zote mbili, na ni kosa kubwa, ndoa nyingi zimevunjika. Ndoa imefungwa madhabahuni, wanapeleka suluhisho pande zote mbili, na wazazi wanakubali pande zote mbili, wanasutana, wanasemana, wanakubali. Hapo umebomoa ndoa. Usikubali pande zote, rudini kwenye madhabahu. Ndoa ni watu watano: mchungaji, bwana harusi, bibi harusi, patron na matron. Full stop. Wazazi wapo kwenye ndoa, mradi wametoa idhini na wamekula mahari, wamepokea kila kitu. Hata kama wasipokuja kwenye ndoa, potelea mbali. Tamko lao la kwanza la wazazi linatosha. Tamko la imani linampasa mchungaji, bwana harusi, bibi harusi, matron na patron, wale ambao wanapewa kama wazazi wa ndoa. Bahati mbaya wanaopewa leo wazazi, baadhi ya wazazi wengi hao wa ndoa wadhamini wao, na ndoa zao ziko kwenye tatizo. Kwa hiyo hata mkifarakana hawaji, wanawaacha uje mpambane, lakini wale watabeba dhamana hata mbele za uso wa Mungu. Wale ndio wazazi wa ndoa, wanahitaji kuwatunza nyinyi mwende salama mpaka mwisho wa safari yenu.
Ndio.
Hawakuchaguliwa hivi hivi tu kwa sababu wanapendeza au wana fedha. Maana wakati wewe unatafuta mdhamini kwa sababu ana hela. Hatuwatafuti kwa sababu ya fedha, wale wazazi wa wale.
Kuna watu ambao pia wanahoji kuwa nitapeleka ndoa kanisani, lakini pia kuna baadhi ya watumishi kanisani pia nao ndoa zao pia zinaonekana pia zina shida. Hili likoje?
Sasa Mungu atakuelekeza wapi uende. Watumishi sasa hivi wengi wakumwaga watumishi. Unaenda mahali unasali, unasema yule Mungu amenielekeza nimpelekee jambo langu. Na wakati mwingine ninaposema kanisa, sio wale watu wa madhabahuni tu, hata kule kanisani kuna wachungaji wa huduma ambao hawajaenda chuo cha theolojia, lakini wana hekima kabisa ya kichungaji.
Ndio.
Unaweza ukasema nao wakawasaidia hujui. Kuna uchungaji wa taaluma, lakini kuna uchungaji wa huduma pia.
Ndio.
Kuna mtu anaweza unasikia anamuita huyu ni mchungaji, lakini hana hata kanisa, hajaenda chuo chochote cha theology. Kwa hiyo hao nao pia wanasaidia kanisa liwasaidie. Sisemi mpaka kwa wachungaji, lakini warudi kwenye kanisa. Unaona, sio wachungaji wote ndoa zetu ziko salama, wengine tuko kwenye kindumbwendumbwe. Tunachosema pale mbele madhabahuni sio maisha yetu. Ndio maana watoto wetu wakati mwingine wanaharibikiwa, wanavyotuona nyumbani sivyo kanisani. Kanisani tuko kondoo, nyumbani mbwa mwitu mgambo. Kwa hiyo balaa tupu, watoto wanaona kumbe tunatafuta ugali tu. Hakuna mambo ya imani hapa, mzee anatafuta mlo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri rudi kanisani si kwa sababu ya kwenda tu kwa mchungaji, lakini kuna dhamana ya watu wengine. Anaweza kuwepo mchungaji ana matatizo kama mimi inahusikana. Mimi mara nyingi najisema mwenyewe huyu. Mtu asilalamike, nasema najipea mfano mwenyewe. Sina ukamilifu kabisa huyu. Lakini anaweza kuwepo mwinjilisti, ukaenda kwa mwinjilisti kwa faragha huyu.
Mkazungumza na mwinjilisti, anaweza kuwa mwinjilisti yuko vizuri ujue. Ehe, anaweza kuwepo kwa makanisa yetu parish worker yuko vizuri. Ukawaendea hao mkazungumza na maisha yakasonga mbele. Ukianza kuruhusu mtu wa tatu nje ya kanisa aingie kwenye ndoa yenu, ndio mwisho wa hiyo ndoa. Ndoa huwa inavunjwa mara nyingi na mtu wa tatu. Ndoa ya kwanza bustani Eden ilivunjwa Adamu na Eva walipomruhusu mtu wa tatu, ndio mwisho wao.